Yes, ebana, mara baada ya michezo mitatu na Simba Sports Club kuambulia alama moja katika michezo hiyo ambayo ilikuwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar waliopoteza, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar waliotoka sare na mchezo dhidi ya Mbeya City. Inaelezwa kwamba baada ya kikosi kutua tu Dar es Salaam kutokea kule mkoani Kagera, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia bodi ya wakurugenzi ulifanya kikao kizito kwa pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ajili ya kujaribu kuangalia na kuangazia ni tatizo gani ambalo limetokea kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hapo kuna baadhi ya maazimio ambayo yamefikiwa kwenye kikao hicho, lakini pia bodi imeweza kutoa baadhi ya maangalizo katika kikosi. Kama umepita kwenye social media, nafikiri umekutana na taarifa ya aliyekuwa kocha wa viungo wa Simba Sports Club kwa almost misimu minne iliyopita Adel Zrane kwamba huenda akarejeshwa kikosini. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo inaelezwa wachezaji waandamizi kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba wameweza kuiaddress kwamba ni tatizo ambalo limeitokea Simba hivi karibuni tangu kuondoka kwa Adel Zrane, na kwamba fitness imekuwa ni miongoni mwa changamoto. Na kama unafuatilia, kocha wa Simba Pablo Franco Martin baada ya kipigo dhidi ya Kagera Sugar alizungumzia uchovu wa wachezaji kwamba wachezaji wanaonekana kuchoka sana kuanzia mechi ya Mbeya City, alafu wakaja, kwa sababu mechi ya Mbeya City walikuwa wametoka Mapinduzi Cup, wakaja mechi ya Mbeya City alafu wakapumzika, wakaja kucheza na Mtibwa Sugar ilikuwa Jumamosi, kisha Jumatano wakaenda kucheza na Kagera Sugar. Kwa unaweza kuona fixture ilikuwa kidogo ina changamoto, lakini kutokana na pia level ya fitness ya wachezaji inaweza ikadetermine kwamba wale wachezaji wanaweza kuwa katika uchovu wa kiasi gani kutokana na ile fitness waliokuwa nayo. Kama mtu yuko katika fitness nzuri, hata hiyo fixture iwe ni ngumu kiasi hicho, kwa sababu kuna almost masaa 48 mpaka 72 ya kupumzika. Lakini wakati wa kupumzika kwenye hayo masaa sio kwamba wanapumzika tu, wanaendelea kufanya training na kuendelea na mambo mengine, lakini ile level ya fitness itadetermine kwamba mwalimu atawatrain kiasi gani, alafu watapumzika masaa mangapi na kisha watarejea kwenye ubora wao. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imeelezwa kwamba kuna ile fitness ya wachezaji imekuwa ni changamoto, na pengine ni kutokana na kuwa na kocha mpya wa viungo ambaye anaitwa Daniel De Castro. Kama tunavyofahamu, alikuja hivi karibuni baada ya ujio wa Pablo Franco Martin, na hivyo ni baada pia ya Adel Zrane kuweza kuondoshwa na benchi la ufundi ambalo lilikuwa na mwalimu Didi Gomes da Rosa pamoja na makocha wengine akiwemo kocha wa makipa. Ukitizama Adel Zrane amekuwa Simba for almost misimu minne kuanzia ule wa 2016-17 ambao ndio walianza kuchukua ubingwa kwenye mara hizi nne ambazo Simba ameweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tangu kipindi kile Adel Zrane amekuwa ni kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba, na Simba ina wachezaji ambao ni waandamizi katika kikosi. Ukianzia katika msimu huo ambao Simba amechukua ubingwa mara nne mfululizo, wachezaji kama kina Aishi Salum Manula, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Erasto Edward Nyoni, Sergi Pasco Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga HD, na wachezaji wengine wengi kina John Raphael Bocco. Baadaye msimu mmoja uliofuata amekuja Kagere ambaye naye ana misimu mitatu kikosini, lakini pia Clatous Chama naye mwenyewe tangu amekuja katika msimu huo mmoja uliofuata, na wachezaji wengine wengi ambao wako kikosini kina Mzamiru Yassin na wengine wengi. Kwa hiyo ni kama kuna kundi kubwa la wachezaji ambao pengine walishakop na wamekuwa na kwenye utamaduni fulani pengine wa mazoezi ya viungo kutokana na ile program ya Adel Zrane. Kwa hiyo kuja kuwabadilishia kundi kubwa hilo la wachezaji ambao pengine walizoea style za mwalimu Adel Zrane na namna pengine alivyokuwa na watrain na vitu vingi, inawezekana ikawa tofauti, kwa sababu hatujui Daniel De Castro yeye anawatrain kwa aina gani ya mazoezi ya viungo na Adel Zrane alikuwa anawatrain vipi, kwa sababu yawezekana ni aina mbili za training ambazo ziko tofauti, lakini mwisho wa siku kinachotakiwa ni level ya fitness ya wachezaji. Kwa hiyo inaonekana yawezekana pia ni tatizo katika kitu ambacho kimeonekana kwamba ni changamoto kwa wachezaji wa Simba, na hata ile kuwa nje ya form kwa wachezaji wa Simba hasa eneo la ushambuliaji. Inaelezwa kuna baadhi ya wachambuzi ambao walizungumza kwamba yawezekana pia level ya fitness ya washambuliaji hao sio nzuri, ndio maana inapelekea makosa mbalimbali. Kwa mfano mtu kama John Bocco ambaye amekuwa hivi karibuni akiandamwa kuwa katika kiwango kibovu. Ukiangalia kwa mfano penalty ambayo Mugalu alikosa dhidi ya Mbeya City na Bocco alishindwa hata kupress tu ule mpira kuweza kuingia kwenye kamba. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza ni vitu gani hivi ambavyo Bocco anashindwa, pengine level ya fitness yake na vitu vingine ambavyo pengine anakutana navyo inawezekana ni changamoto. Kwa hiyo swala la kwanza ambalo limekuwa addressed kwenye kikao hicho cha bodi pamoja na wachezaji na benchi la ufundi ni swala hilo la fitness, na wachezaji waandamizi wa Simba inaelezwa kwamba wameomba Adel Zrane aweze kurejeshwa kwa sababu fitness ni changamoto. Sasa issue ya Adel Zrane kurejea haiko kikawaida tu kama jinsi ambavyo watu wanadhani, kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba Adel yupo tu na anaweza akarejeshwa, bali Simba wanatakiwa kuingia gharama katika kumrejesha kikosini kocha huyo, kwa sababu tunajua ameajiriwa kunako timu ya taifa ya Mauritania pamoja na kocha wa zamani wa Simba ambaye ni Didi Gomes da Rosa. Kwa hiyo akitaka kumrejesha huu mwamba, ina maana wataangalia mkataba wake na hiyo timu ya taifa ya Mauritania uko vipi, alafu wavunje huo mkataba kisha waje wampe mkataba wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo pengine kumfukuza ilikuwa rahisi, lakini kumrejesha haitakuwa rahisi kwa sababu itabidi waingie gharama mbalimbali ambazo wataweza kuhakikisha wanamchukua kiuhalali na kumrejesha kikosini. Lakini katika kikao hicho pia inaelezwa kwamba baadhi ya viongozi wa bodi waliweza kuwa face wachezaji mbalimbali ambao wameonekana kuwa katika viwango vibovu na kutotoa kile ambacho wanatakiwa katika mechi hizi tatu ambazo wameweza kupoteza. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao majina yao hayajawekwa wazi kwenye makala ambazo zimeandikwa kwenye magazeti na media mbalimbali ambazo wameipata taarifa hii, hawajawekwa wazi wachezaji hao, lakini kuna wachezaji ambao inaonekana wamekuwa katika kiwango kibovu kwenye mechi za hivi karibuni, hasa mechi hizo tatu ambazo Simba ameweza kuambulia alama moja na bodi bila kuficha imeweza kuachana na wametakiwa kubadilika katika kuelekea mechi nyingine hizo ambazo Simba atakuja, hasa kuna mechi za kimataifa ambazo kuanzia mwezi Februari Simba ataanza kuzicheza na itakuwa ni mechi ambazo ni za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo zimeweza kuwa addressed katika kikao cha klabu ya soka ya Simba, viongozi wake pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Lakini pia kuna kile kikao cha wazee ambao pia wao wenyewe walisema watakaa na kujaribu kuangalia ni changamoto zipi ambazo zimekumba klabu yao mpaka kufikia kuwa na matokeo mabaya na kuwa nyuma kwa alama 10 mbele ya yule ambaye anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, yani Young Africans. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana katika kikao hicho. Hebu nipe comment yako wewe, ukikitizama kikosi cha Simba unahisi tatizo liko wapi?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,